Msanii Whozu bana ameshare kwenye ukurasa wake wa Instagram namna ambavyo aliwahi kutamani kuwa padri kwenye maisha yake ya udogo, yani ujana ile, kabla hajaujua mji, kabla hajajua mambo mengine, akiwa anasoma, jinsi ambavyo alitamani kuwa padri na hata kufanikiwa kwenda kusoma shule za seminari, lakini ndoto hiyo baadaye ikaja ikafa. Ilikuwaje? Whozu anatueleza kwamba namna ambavyo alienda kusoma seminari ili awe padri, lakini mwisho wa siku aliambulia kufukuzwa shule kutokana na utundu wake ambao alikuwa akiufanya pale shuleni, yani matendo ambayo yalikuwa hayaendani na kile ambacho alikuwa anatamani kuja kukifanya. Niko naye kwenye line ya simu anatuelezea, lakini hakuishia hapo tu, amegusia hata masuala ya yale yanayoendelea mitandaoni kumhusu yeye na Wema Sepetu. Amezidi kukazia msimamo wake kuwa wao ni washikaji. Hebu sikia ushikaji ambao anautamka Whozu, lakini vipi kuhusu yeye na Tunda? Tumsikie hapa anafunguka.
Mi kiukweli bana, zamani nilikuwa na wish sana kuja kuwa padre. Ilikuwa ni ndoto yangu kabisa yani. Yaani mimi nishatumikia kama miaka 3 kabla sikupata nafasi ya kwenda seminari, kwenda kusoma seminari. Nilikuwa sitamani kuwa na mtoto, nilikuwa sitamani kuwa na mwanamke, nilikuwa natamani kufanya kazi ya kanisa, kufanya huduma ya Mungu, kuwahudumia watu, yani kama padri ninavyokuwa. Sijui unanielewa vile.
Okay. Ndio.
So nilifanikiwa kwenda seminari, nilisoma St. James Seminari.
Man.
Lakini cha kushangaza nilipofika seminari, wito wa upadre ukaanza kupungua.
Okay.
Yaani nilichokuwa na wish kuwa ikaanza kama kunitoka hivi. Hapo nilikuwa sitamani kuwa, nilikuwa na kipaji cha kuimba, nilikuwa na kipaji cha comedy, lakini mimi nilikuwa nimechagua nafasi ya kuwa padre na watu waliosoma na mimi wanajua tangu zamani. Lakini labda Mwenyezi Mungu hakuniandikia mimi kuwa padre. Kwa hiyo nilipofika seminari, form 1, form 2, wito wenyewe tu ukaanza kupungua. Nikaona tena sina mukari tena kuendelea kuwa padri, nakuwa mtundu, unafanya vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo mapadri wenyewe wa shuleni pale waliniona kabisa mimi sistahili kuendelea kusoma pale. Kwa hiyo nilifukuzwa,
Do.
nilihesabiwa makosa. Nilianza kuwa mjanja mjanja, naingiza vitu shule, nauza nini, yaani kanisani nasinzia. Sasa sijui ilikuwaje jamani, nilikuwa mimi ndo mpiga ngoma, sipigi tena ngoma yani nilikuwa nasinzia nikiingia kwenye kusali mimi sisali tena, nalala vibaya mno. Kwa hiyo sasa sijui ni shetani, yani hata sikuelewa kwa nini ule wito ulipotea. Nikaanza kujiuliza mimi ni padri kweli? Unaona? Kwa hiyo mwisho wa siku ilienda hivyo, nikafukuzwa tu shule. Nilipofukuzwa shule, nikaenda nikasoma shule nyingine hizi ambazo sio seminari. Kuanzia hapo wito uliisha kabisa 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 kabisa. Nikaanza mambo ya kidunia.
Okay.
Mwenyezi Mungu anisamehe. Lakini nitamani sana kuwa padri. Mimi sikuandikia raba, lakini ilikuwa ni ndoto tu.
Sawa. Umeelezea namna ambavyo ulikuwa domo zege kwenye ku approach madem. Na hiyo vipi ilikaaje na mpaka kuja kufanikiwa kumuini huyo demu ambao ulikuwa naye anaitwa nani? Rama.
Mimi zamani nilikuwa kweli siwezi kumsemesha mwanamke kwa sababu ya, unajua seminari kule mnakuwa mnakaa ni boys tu, na unajua maisha ya shule, ukienda mwezi wa kwanza unatoka mwezi wa 6, ukirudi mwezi wa 7 unatoka mwezi wa 12. Kwa hiyo maisha ya kule yalinifanya mimi nikawa mimi ni mtu wa kusali, wa kuimba kwaya, sio ni msichana, sikutana na msichana. Kwa hiyo ikanifanya niwe mtu ambaye siwezi kumwambia hata msichana. Yaani nikiambiwa mambo naweza nikakimbia. Naona aibu mimi sasa.
Okay.
Nilikuwa naona aibu mimi. Maisha ya seminari unayafahamu. Yaani unakaa miezi hata 7, miezi mingapi, umuone mwanamke, umuone mtoto, umuone, yaani umuone chochote. Mwanamke utakayemuona ni sister tu, na akikutana na sister lazima akwambie tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo lazima umjibu milele amina.
Okay. Na
Kwa hiyo nilikuwa siwezagi yani. Hiyo kila mtu anajua mbona.
ulimuini vipi ule msichana ambao ulikuwa ndo msichana wako wa kwanza?
Baada ya kufukuzwa shule nikaja kwenye shule za hizi za mixture hizi za boys and girls. Kwa nilipokuja kwenye shule za huku za mchanganyiko nikaanza kuizoea ile hali, nikaanza kuwa na aibu mwanzoni naona aibu hivyo yani.
Mimi nimeanza kuwa na mahusiano form 3. Ndio nimeanza kufanya nini, nimeanza kujichanganya kwenye mambo ya mahusiano, kuwa na mchumba, kufanya ndio mchumba hivi. Niko form 3. Kwa hiyo ile kusoma mixture ikanisaidia kuzoea situation nzima ya kuweza kutongoza, kuwa karibu na msichana, ku vibe nao na nini. Udongozegi uliishiaga hapo.
Okay.
Ila mwanzoni ilikuwa siwezaki. Mimi nilikuwa siwezagi hayo mambo. Nilikuwa ni padri ndugu yangu.
Mlikaa kwa muda gani na mpenzi wako wa kwanza?
Zamani ilikuwa miaka miwili tu. Kama sasa story haijaisha vitu.
Kwa utaendelea kutupatia part 2 ya yale ambayo uliyapitia.
Na kwa part 2 hapo. Yalinitokea Pwani.
Okay, kwa hiyo mwanamke,
Sababu tunajua alikuwa ndo mwanamke wa kwanza yani.
ni nini kilitokea kwani?
Na mwanamke wa kwanza. Vilitokea mambo tu ya mahusiano, vitu vitu yani usaliti wa marafiki zangu. Yaani nilisalitiwa na rafiki yangu kabisa.
Ambaye ndo alienda kutoka na mwanamke.
Yaani jirani yangu nyumba ya pili. Oh, fuatilia story.
Do. Basi sawa. Kwa haya mengine ambayo yako mitandaoni unajibu gani? Najua ushajibu ya kwamba we hauko na Wema, japo watu wameendelea ukiwaona pamoja wanazidi kuwahusishanisha kwa kauli moja.
Rafiki yangu mkubwa sana. Yaani ni mshikaji wangu sana. Wewe mwenyewe unajua. We are friends, yani we are friends, majirani, tunasapotiana.
Kwa sababu tetesi wako wanadai ya kwamba yeye anapenda mambo yaende hewani ila wewe ndio hutaki, unayazuia.
We. Bana. Wakati mambo yaende hewani.
Hamna ukweli wote.
Kila mtu ana mahusiano yake. Kila mtu ana mahusiano yake na kila mtu anaheshimu. Yaani mimi mtu wa mahusiano ya Wema naheshimu na yeye Wema anaheshimu mahusiano yangu. So we are okay. Hivi tu mambo ya mtandao, lakini sio ni kwamba ni
Okay.
hamna ukweli wowote video.
Okay.
Sasa kwa nini nikatae yani kwa nini naogopa nini? Na kila siku naongea hivi the same thing. Mimi kwa nini nifiche mahusiano yangu?
Okay. Kwa kumalizia WHOZU, kelele zile za kwenye mitandao ukihusishanishwa labda ile mama mtoto wako ukimwona kuna mtu mwingine, yale maisha ambayo anaishi, wewe anakuathiri chochote?
Mimi sina chochote tena ambacho naweza kuongea kwa hapo. Siwezi kuongea. Mimi siwezi kuongelea chochote kuhusiana na hicho unachoniuliza.